Naam, hali gani wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, karibuni tena katika kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Tunakutana hapa kuanzia saa 1:30 hadi saa 3 kamili asubuhi, na kama ilivyo kawaida Sports AM imegawanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza tunakuwa na mwanamichezo gwiji aliyevuma katika anga za kimichezo nchini kuanzia muongo mmoja uliopita kwenda nyuma, yani miaka 10 iliyopita kurudi nyuma. Na leo hii tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2019 katika studio za Azam Sports 2 tunaye mlinda mlango mahiri wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyedakia klabu zote kubwa nchini, Yanga na Simba, hali kadhalika na timu ya Mtibwa Sugar ambazo zote alishinda nazo mataji mbalimbali yakiwemo ya ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hapana shaka sasa utakuwa umeanza kuvuta picha katika kujiuliza nani huyu ambaye alicheza Yanga, alicheza Simba na Mtibwa Sugar ya huko Morogoro na kote akashinda mataji yakiwemo ya ligi kuu ya Tanzania bara. Ni huyu bwana hapa ndo niko naye leo. Huyo. Naam. Huyo anaitwa Steven Casimir Nemes almaarufu, alikuwa na jina pia baadaye Abdul Malik. Lakini aliibuka kwa jina la Steven Nemes Majimaji kule Songea. Amekuwa nalo hilo jina mpaka baadaye ya miaka ya baadaye akaja akabadilisha hilo jina mwenyewe, atatuambia baadaye huko sababu zilizomfanya akabadilisha hilo jina. Kaka Steven Nemes, karibu katika studio za Azam Sports 2.
Okay, asante sana. Nashukuru.
Habari za miaka mingi bwana.
Nzuri tu.
Na si miaka, nafikiri mara ya mwisho tulikutana kwenye draw ya Azam Sports ni mwaka jana tu ilikuwa.
Draw Sports. Mwaka jana.
Upo mji huu?
Nipo mji huu. Tupo hapa, tuna banana hapa hapa mjini.
Sawa sawa. Tuna banana hapa hapa mjini. Umenikumbusha ndugu yetu Hamza Kalala Komando ndo alioimba wimbo tabanana hapa hapa mjini. Steven Nemes, jana timu yako ya zamani Simba imechezea Hamsa. Umesikia ama uliona ile mechi?
Mechi niliona japo kipindi vifupi nilikuwa naangalia, saa nyingine nilikuwa nafanya shughuli zangu zingine, lakini nimeona kipigo kikubwa.
Kikubwa. Kipigo hicho kinakukumbusha nini wakati wako unacheza labda tano katika harakati zako za mpira?
Kikubwa sana. Lakini kipigo kama kile kinanikumbusha tuliendaga Misri, lakini ilikuwa ni timu ya taifa. Nakumbuka tulipigwa ile 5.
Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Sasa ilikuwa mwaka kidogo umenitoka toka, lakini nakumbuka hata wakati ule ile marehemu Asmani Chama, Mwenyezi Mungu amlaze pema huko. Nakumbuka alikuwepo namba 5 kiasi ambacho yule jamaa yule Hossam Hassan,
Sentafu. Hossam Hassan.
yule jamaa alikuwa na ndugu yake mmoja sijui nani,
Ahmed Hassan.
basi walikuwa wanatukimbiza wale mpaka sasa washatupiga 5, bado wanataka kutufunga tu, mpaka nakumbuka akamwambia bwana, akamwambia my friend 6 enough. Kutokana na ule
Marehemu Chama, Mwenyezi Mungu amrehemu, alimwambiaje Hossam Hassan?
alimwambia 6 enough kutokana na jinsi make ushatupiga, make hizo goli umetupiga kipindi cha pili. Make kipindi cha kwanza kulikuwa hawajatufunga, lakini kipindi cha pili wakaanza jinsi wanahangaika wale jamaa, wakatupiga mpaka ushatupiga goli 5, ambia my friend 6 enough.
Wakaanza kuzimimina.
Kwa sababu alikuwa na hali mbaya, kipigo kibaya.
Hali mbaya. Asa, ni tunacheka lakini inasikitisha bwana. Timu yetu inapokwenda kufunga magoli mengi namna ile ni huzuni.
Haya, sikitisha. Ni kweli.
Naam, Steven Nemes, kwa mimi na watazamaji wengine wa Azam Sports 2 ambao wanakufahamu hapana, hakuna shida kabisa. Unajua yule pale ni Nemes, lakini sehemu kubwa ya wapenzi wa mpira wa sasa hawakufahamu tena. Ni vijana wenye umri kati ya miaka 12 mpaka 20 ndo wengi wao. Basi itakuwa vema kwa muktasari tu ukawaambia wa vijana wewe ni nani, ukapa historia yako kwa kifupi sana, ulitokea wapi, ulicheza timu zipi hadi ukastaafu. Baadaye nitakuwa na machache ya kukuuliza. Karibu.
Asante. Mimi kwa jina ndio Steven Nemes, ni mzaliwa wa Bagamoyo. Bagamoyo. Lakini kwa kijiji kimoja chetu kinaitwa Mandela. Lakini ni mzaliwa wa Bagamoyo pale mjini. Na nilisomea Bagamoyo pale pale shule ya msingi moja inaitwa Kizuiani, nikasoma pale pale sekondari ya Kaole. Nikamaliza pale na mpira nikaanza kucheza pale Bagamoyo katika timu za timu ndogo ndogo. Tulianza, kuna timu yetu moja hivi tulikuwa wenyewe tunaita ya watoto wa Yanga, Ilikuwa inaitwa African Winners. Basi ndio tulianza nayo mpaka tukafikia tuko na kina Abubakar Salum Shua Boy. Basi tumeenda nayo mpaka kiasi ambacho nikachukuliwa na timu moja ya Sokoine Morogoro. Watule inanunuliwa na kocha mmoja Mshindo Msolla.
Mshindo Msolla, profesa sasa huyo.
Alichukua chukua tu watoto alichukua Bagamoyo tukusanya kusanya, akina Abubakar Salum akatupeleka Morogoro. Basi timu moja ya Sokoine. Sokoine sasa mimi nilikuwa napata bahati, yani kila nikicheza nachukuliwa tu, nikaenda CDA. CDA na sikukaa sana, nikachukua na Maji Maji. Maji Maji kidogo nilikaa tukapata ubingwa pale. Nikatoka nikaja kuingia nani Nyota Nyekundu. Nyota Nyekundu naye kukaa kidogo tena nikaja kuchukuliwa na Yanga. Yanga kidogo nilikaa muda mrefu. Basi baada ya muda mrefu Yanga, baada ya kutokea migogoro, unajua hata timu zetu hizi nani nilikuwa sijategemea kama nitaingia kuchezea Simba. Akiba na migogoro pale, mimi na Said Mwamba alituacha. Basi tukaja kuingia Simba, Simba na kucheza na tukaa sana, nikaenda Mtibwa, Mtibwa nenda kumalizia 2003.
2003. Sawa sawa. So umekuwa mzungumzaji mzuri kwa muktasari kweli imependeza. Steven Nemes, tumejua ulivyotoka toka mpaka kufika Majimaji. Sasa kutoka Majimaji kuja Red Star, najaribu kutazama hapa. Red Star ilikuwa kama timu ya okay, ilikuwa ni timu yenye mmiliki wake, lakini ilikuwa ni timu ya Masela. Hata mfumo wa kiutawala sijui ulikuwaje, lakini Majimaji ilikuwa ni timu ambayo ipo chini ya utawala bora, wafadhili wale kina Ahmed Bora sijui alikadhalika na mkuu wa mkoa wakati ule Gama mwenyewe, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa anaiangalia kwa jicho la tatu ile timu. Uliwezaje kuondoka kwenye timu yenye neema namna ile na kuja timu ya mjini ya mtaa wa Kongo?
Unajua mimi ninavyokuja kwanza, ninavyokuja Majimaji, ninavyokuja nani Nyota Nyekundu, watu walishangaa. Sababu kipindi hicho mimi natoka niko Majimaji, Simba na Yanga zilikuwa zinanitaka. Lakini mimi najua nilikuwa sipendi sana kucheza timu kubwa. Ni kwa sababu mimi nataka nicheze timu ndogo, nionyeshe kutoka katika timu ndogo. Na kipindi chote mimi niko timu ya taifa, ndio niko goalkeeper wa timu ya taifa.
Ndio.
Sasa watu walishangaa sana goalkeeper timu ya taifa anakuja kuingia timu ya Nyota Nyekundu.
Kidogo samani, ile timu waiona pale mbele yako? Mbele yako angalia wapi karibu, kuna TV mbili, kuna ile ya mbele unapo nani hapo karibu eh?
Yeah. Okay. Hapa ni karibu.
Ehe, umeiona hiyo timu?
Na hiyo.
Unaikumbuka sawa sawa?
Timu naikumbuka.
Unaweza kutajia hao watu?
Timu hii nakumbuka chini pale ni Juma Bakari Kidishi.
Hebu tuanze na kwa huyo mwenye tai kulia waliosimama.
Mwenye tai. Mwenye tai ni Azim Dewji.
Azim Dewji anafuata.
Naifuata ni kocha wetu Mzee Heri.
Mzee Kheri.
Ndio kwa kocha mkuu. Alafu pale anafuata ndio mimi mwenyewe. Alafu anafuata pale ni Kitwana Selemani.
Sadakta.
Alafu anafuata pale ni Joseph Lazaro. Alafu na pale hapa Ubwa Kombo. Ubwa Kombo nafikiri na watoto wake wanacheza mpira. Alafu na pale Godwin Naswile Scania. Alafu na yule anayefuata ni George Masatu.
George Magere Masatu.
George Magere Masatu. Alafu anayefuata pale
Unaweza kusogea kidogo afu ukarudi.
huyu ni mchezaji mmoja ni Watanzania bara huku, lakini ni nani? Watanzania bara huku, lakini yeye
Jamhuri Kihwelo. Jamhuri Kiwelu anaifuatia.
Huyu sio Jamhuri.
Baada ya George Masatu ni Jamhuri Kihwelo.
Ni Jamhuri Kihwelo, ndio. Ni Jamhuri Kiwelu. Afina hapo chini, afina anafuata tena Idi Pazi Faza. Afina pale alikuwa kocha wetu msaidizi alikuwa wakati ule Kinanda, Zakaria Kinanda.
Kinanda. Marehemu.
Afina kule alikuwa dokta wetu yule
Mkuna. Ramadhani Mkuna. Marehemu pia.
dokta wetu.
Ni kweli ndo mwenyewe?
Hapana, sio, ni yule dokta anaitwa mzee nani yule?
Ngoja.
Alikuwa mzee nani sijui yule, kidogo imenitoka.
Mzanzibari.
Hata ni wa huku huku.
Sawa, huyo na pia picha imekatika, vigumu kuiona uzuri.
Afina
Tuendelee waliochuchumaa chini huko kuanzia kule kule kulia.
walichuma hapa kuna Juma Bakari Kidishi, afina yule Bwanga, afina anayefuatia ni Athman China, Anafuata Sanif Lazaro Tingisha.
Ndio. Ndio.
Pale anafuata Hussein Masha.
Ndio.
Alafu kuna marehemu Method Mogela.
Ndio.
Alafu kuna Innocent Haule.
Ndio.
Na kule MP ni Mwakalebela.
David Mwakalebela.
David Mwakalebela.
MP. Naam, umemaliza kuwataja wachezaji wenzako. Ilikuwa wapi mwaka gani kama unakumbuka?
Hivi hii nakumbuka. Hapa sio nafikiri ni Gabon au Monrovia hii.
Monrovia, Liberia.
Monrovia nakumbuka.
Mnatoa sare hiyo mechi na George Weah uwanjani.
Nakumbuka hiyo.
Bado kijana mdogo.
Bado kijana mdogo. Nakumbuka hiyo.
Kama unakumbuka hiyo ndio ilikuwa mechi ya kwanza Edibily Jonas Lunyamila anacheza timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Naam, vizuri sana. Shukrani sana Zakaria Thabit Zaka. Steven Nemes, baada ya kuzungumzia national team tunarudi kwenye mjadala wetu jinsi ya wewe ulivyotoka Majimaji kuja Red Star, timu ya mtaani, timu ya Masela.
Yeah.
Bado watu hawakukuelewa hapo. Uliondoka kwenye timu ambayo ilikuwa katika mfumo bora wa kiutawala, uangalizi mzuri, timu ya ushindani, ukaja kwenye timu ya kama ilivyokuwa kwa uhalisia wa Red Star.
Unajua sasa mimi walivyonifuata wale. Maka kulikuwa na viongozi je, wakati ule Nyota Nyekundu kulikuwa na viongozi.
Kulikuwa na mfadhili wao ule Mwindi.
Kulikuwa Mwindi Fakhruddin.
Fakhruddin.
Alafu kulikuwa na mtu mmoja Masawe, sijajua kama yuko hai au vipi, alikuwa na maduka duka pale.
Alikuwa maduka yake na baa moja pale.
Pale. Sawa, nifuata na Nyota Nyekundu kwanza nikaona timu yenyewe ni timu ya hamsha hamsha sana. Naona bwana, yani ya vijana ambao wako tayari. Afina ya timu ambayo kujituma. Sasa mimi nikasema sasa wametaka na masharti yangu jinsi wameyatimiza. Nikasema ngoja niingie hii timu. Sasa nilikuwa mjomba wangu mmoja anaitwa Kapwepwe Simon. Akasema mjomba, ingia timu hii ndogo. Achana na timu kubwa. Basi mimi nikaingia katika ile timu na kweli tulivyoingia pale ile shughuli yake ile timu sio mchezo. Maana wachezaji watu wa shughuli hatari. Basi na sisi kwetu tulikuwa tunazitesa sana hizi timu hizi kubwa, Simba na Yanga sisi tulikuwa tunazitesa. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga piga tu. Lakini baadaye ndio nikakaa ile mwaka mmoja basi nikatoka tena ndio nikaja kuchukuliwa na Yanga.
Uliingia Yanga mwaka gani exactly?
Yanga mimi niingia mwaka 1980 kama 90, 1990.
Mwaka 90, mwaka 90.
Sababu wakati sisi tulikuwa tuko timu ya taifa. Sasa unajua sisi zamani kwa kitu kimoja. Tulikuwa timu ya taifa tulikuwa na kipa alikuwa mimi nilikuwa na Idi Pazi. Sasa wakati ule Pazi naye ndo alikuwa alirudi nafikiri. Alikuwa alitokea si team prison si alirudi wakati ule.
Amerudi, ndio. Alitoka Prisoner.
Prisoner. Sasa tumekaa katika timu ya taifa pale. Mimi wanataka Yanga na Simba, naye pia wanamtaka Yanga na Simba. Sasa angalia sisi uzuri wake. Sisi tukakaa mimi naye tukajadiliana tu. Bwana, wewe unatakiwa na mimi natakiwa kote. Sasa unasemaje? Wewe unaenda wapi mimi naenda wapi? Basi tukagana naye bwana, yeye akasema kwa sababu timu yake Simba alishaye kuchezea na nini? Ngoja aende Simba. Basi mimi nikamwambia basi mimi niachie Yanga. Unaona bwana. Sasa mimi kweli nikaingia Yanga.
Wakati tunaingia Yanga hapo ulimkuta Saukame ndio kipa namba 1. Ambaye ndo sasa uwezo wake unaanza anaanza kupoteza uaminifu. Maana uwezo alikuwa bado yuko vizuri.
Alikuwa yeye na Joseph Fungo.
Na Joseph Fungo.
Ila sasa mimi naingia Joseph Fungo ndo wamemwacha.
Alikuwa anadaka. Anaondoka.
Naona basi.
Ulimkuta kipa mzuri. Ilikuwaje kwenda uliwezaje kwenda kumnyang'anya namba? Maana yake Sahau alikuwa kipa mzuri.
Unajua kwanza Sahau tulikuwa wote kwetu Bagamoyo, tumetoka kumoja kwetu Bagamoyo.
Ndio, ni kweli kabisa.
Na tukaenda Morogoro. Wote pia tulikuwa wote pamoja Morogoro. Hata ninapokuja pale, naye akanipokea tu vizuri.
Ndio.
Akaona njoo hapa.
Ndio.
Naona njoo hapa tushirikiane na nini. Basi na kitu kile nienda Yanga pale kidogo ilikuwa hali ya timu kidogo ilikuwa si nzuri. Yaani wachezaji tulikuwa kawaida kawaida tu.
Sana sana.
Tuchukua sana. Basi mimi nikaenda nikaingia Yanga bila matatizo yote pale, kanikaribisha. Sasa unajua sasa mimi nilikuwa nimetoka kule kwa kipa timu ya taifa. Sasa pale ilikuwa lazima Mechi nipewe heshima.
upewe heshima.
Na kweli mimi nilipopewa heshima pale kucheza nikawa nafasi niko naitendea haki, niko nacheza vizuri.
Sawa. Mafanikio yako makubwa ya kwanza ukiwa Yanga ni ubingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati Uganda. Ulidaka mechi zote kasoro fainali uliumia Dakika za mwanzoni tu kampisha marehemu Rifat Saidi akamalizia vizuri, mkawa mabingwa. Kwa muktasari tena, hebu tukumbushe tournament ilivyokuwa, mlivyosafiri kwa meli ya mizigo hadi mkarudi kifalme.
Da, unajua msafara ule, unajua kama nilivyokuambia Yanga wakati ule, unajua Yanga na bahati moja, yani wanapataka wachezaji wanakuwa wanajituma kama sasa hivi wanavyocheza.
Mbona jana wamefungwa mpaka Boban anataka kulia.
Yani wanajituma. Sasa mimi nakumbuka ile wakati ule Yanga tucheza mechi. Sasa ikafika time tukamalizia kule Mwanza. Sasa kumalizia Mwanza, Simba wakati ule ndio bingwa nani, bingwa mtetezi wa nani, wa mashindano yenyewe.
Wa mashindano yenyewe, sababu alichukua kombe Zanzibar,
Sisi tukachukua kombe lile nani la ligi kuu.
ligi kuu.
Tumemalizia Mwanza. Lakini sasa pesa hatuna. Sasa kuna walikuwa wanasema viongozi wengine, oh tusende, si itakuwa vipi nini nini nini, tukasema haiwezekani.
Twendeni.
Sisi sema twende. Basi sisi wachezaji wenyewe na mimi nilikuwa mmoja wapo. Nikahamasisha wachezaji, nikamwambia bwana hapa haiwezekani. Kama sisi tufanye nini twende. Kwa tukaamua Mwanza kulikuwa na mechi, walikuwa watu wanataka tucheze mechi. Na mechi za Mwanza zile wakati ule mkicheza mechi moja mnapewa hela nyingi. Sasa kuna siku sisi tulikuwa tunacheza mechi moja, siku moja tunacheza mechi mbili. Tunagawana. Labda kipa moja kama mimi na baki na timu hiyo kwa wachezaji wengine. Na kipa mwingine anaenda kule na timu nyingine. Basi sisi wengine wanaenda kucheza si Ukerewe, si wengine tunacheza nani huko Mwanza huko nini si vijijini kule.
Mechi za ndondo zile. Mwanza kubwa, Igoma, wapi huko.
Tunacheza mechi. Sasa tukafanya hivyo, siku nyingine wengine tunacheza Mwanza mjini, wengine wanaenda chini huko wapi sijui huko. Naona bwana.
Geita huko.
Sasa tucheza kama mara mbili. Na kweli baadaye tukaja kukusanya ile hela. Tukawa tuna hela nyingi. Tukasema lazima tuende hapa.
Meneja Charles Mgombelo.
Tutaondokaje? Naona bwana. Sasa kulikuwa na wazee wale Mwanza wengine wakawa wanatusaidia. Kwa mzee mmoja alikuwa mzee mmoja Mafuta, sijui kama yupo nafikiri. Alikuwa yeye Simba Hotel.
Simba Hoteli. Mzee Mafuta kweli kabisa.
Sasa yule pale alikuwa anasaidia sana Yanga.
Sijui kama yupo ule mzee. Ndio.
Sababu kulala pale kwa haina shida.
Alikuwa miti mirefu pale.
Kulala pale kwa haina shida. Basi ikawa haina shida kulala. Sorry. Ikawa hamna shida pale kulala. Sisi kama tulikuwa nini? Mazoezi. Tunafanya mazoezi tunarudi, tunafanya mazoezi tunarudi, tukakusanya zile hela zetu. Kuna meli pale. Meli inatokea pale Mwanza inaenda mpaka nani?
Uganda.
Uganda.
Ya mizigo.
Basi tukasema tutakata hiyo hiyo. Na kweli tukakata ile, tukafika mpaka kule. Kwa shida tufika pale mechi ya kwanza tukapigwa 4.
Tatu.
Tukapigwa 3. Na vita.
Nao au Villa.
Lakini siku zile tupigwa goli 3 kutokana na matatizo. Mwalimu alikuwa ya upangaji. Tulikuwa na Boniface na Zesa 1000.
Marehemu Zoe 7000 Bundes.
Sasa alikuwa mgeni, timu alikuwa yejua. Yeye kaja kwenye timu. Sasa siku ikaja kaipanga panga timu ovyo ovyo kidogo, ikamshinda. Basi sisi tuliporudi pale tukasema haiwezekani. Tukamwita Boniface, tukamwambia bwana, sisi tunataka mechi hiyo, sisi tunataka kama tushinde. Naona bwana, tukaweka mikakati wenyewe kama tufanye mazoezi kwa bidii. Huwezi kuamini tulikuwa tunatoka kwa miguu kule mjini mpaka Kampala mjini, kuna uwanja uko mbali sana, kama vile labda unatoka labda hapa ofisi za Azam labda mpaka Pugu.
Kampala mjini.
Pugu mbali kabisa huko. Naona bwana, unaenda. Kila siku tunakimbia, yani sisi saa 11 hatupo, gari inatufuata. Naona bwana. Tukaamua sisi tupange, mwalimu tuambie jinsi gani sisi tucheze. Huwezi kuamini timu jinsi ilivyopangwa ikabadilishwa badilishwa, nyuma kote kumebadilishwa kule. Naona bwana. Golini nacheza mimi namba 2, akachukua mtu amake mtu ndio tukamwita Dali Kimoko. Sababu mtu unajua yeye namba zote anacheza.
Nafasi yote.
Mtu akasema namba 2 napiga mimi. Kweli mtu akacheza namba 2 Mkapa kama kawaida. Akacheza yule mtenda mema nani Isa Asmani yule akasema mimi nitacheza namba 5.
Namba 5 Mkoba.
Isa Asmani akarudi namba 5. Nani fundi marehemu Methodi akasema mimi, yeye akacheza 6 kama kawaida. Sasa kwa huku nyuma huku tukasema huku nyuma huku tushamaliza huku.
Tumemaliza. Uko mbele
Huko mbele sasa kule ndo alikuwepo wakati ndo kaja DHL Zauni Mogera wakati ndo kaja alikuwa wingi moja.
Amisigaga, DHL, Mogera.
Mogera mwenye sababu mimi niacheni wingi moja, mimi nitakuwa nakupeni pasi tunafunga hii mechi lazima tushinde mechi inayokuja. Basi kweli Mogera akacheza namba 7, Lunyamila akacheza 11.
Katikati pale Said Mwamba Kizota na namba 8 akicheza Gaga. Sasa ilikuwa sio mchezo.
Mohamed Hussein.
Sasa Mohamed Hussein na Said Mwamba Kizota.
Namba 8 alicheza nani?
Gaga.
Gaga. Namba 6 Method.
Sita Method.
Steven Musa alikuwepo timu hii.
Steven Musa yupo. Hapo yani tunacheza mpaka half time. Tukifika half time wenyewe tushapanga half time anatoka Gaga ni Steven Musa. Naona bwana anatoka nani anachukua Sekilojo Chambua.
Chambua hayupo hiyo timu.
Chambua yupo.
93.
Tulikuwa naye akiwa anaingia.
Hapana, hayupo.
Anaingia yupo.
Chambua ameingia Yanga mwaka 94. Tuendelee.
Chambua tumeingia wote mimi na yeye. Chambua tumeingia wote.
Sawa, sawa.
Ubingwa Chambua wote tulikuwa pamoja. Mimi ndo ndo naingia. Maana mimi wakati naingia nimeingia na wachezaji akina nimekuta kina Godwin wala Chambua ametoka zao nani?
Katika hiyo picha hiyo, katika hiyo picha. Okay, tuendelee. Sina uhakika sana na Chambua.
Alikuwepo Chambua. Sababu Chambua alikuwa anatoka DHL anaingia Chambua. Anatoka Steven Musa anaingia nani? Anaingia Gaga. Au anatoka Gaga anaingia Steven Musa.
Sawa. Mwisho wa siku.
Basi mwisho wa siku mechi ile inafuata ile tukapiga mtu 3.
Ndio.
KCC.
KCC.
Tukapiga 3. Tukarudi tukaweka tena mikakati. Naona bwana. Sasa na huku wenzetu wale Simba nao walikuwa wanacheza, Simba na akapigwa mechi. Naona sisi mechi ilikuwa inafuata atucheze na KCC. Mechi sisi tulikuwa tunacheza na timu ya nani? Malindi.
Malindi.
Watu Malindi sio mchezo.
Malindi kweli kweli.
Aya, Malindi wachezaji kama watatu au wanne nakumbuka. Wazungu wanatoka nani?
Wawili walikuwa.
Wawili wametoka huko, afa kuna mchezaji mmoja Malitozi nani si anatoka Zambia, kipa mmoja alikuwa anatoka nani? Mzungu. Lakini kipa alikuwa Alibushiri. Basi hiyo mechi ilikuwa kali sana. Kwanza tu akatupiga. Tena wamepewa penalti. Basi tukatulia. Tukapiga, tukachomoa. Basi tukaingia si mechi nyingine na ndo KCC, tukapiga KCC tukaingia finali. Finali ndo tumeingia na Vita. Sasa wale ndo tulikuwa tuna uchungu nao kweli wale. Sababu mechi ya kwanza ilitupiga 3 wale. Sasa finali ndo tunaingia nao pale. Ndo kina sasa baada ya pale ndo wale nani sasa wanakuja. Wale viongozi
sasa kwanza mlipigwa 4-1.
Viongozi sasa ndo wamehamasika. Gula mali moja kwa bwana mkichukua kombe watu wanasema enda kupeni TV. Unajua tukatoa TV hamna za tabu. TV mpaka una kadi ya gari, unakuwa na kadi ya gari. Kama vile kadi ya gari. Unaona basi. Na kweli tukaingia pale finali, tukachachamaa, tukaangamala vizuri. Tukaingia na wale nani Villa.
Villa mtu
Villa kwanza tukatupiga. Kwanza akatupiga. Tukawapiga tukachomoa. Mechi ilikuwa kali sana, mvua kubwa sana ilinyesha. Mpaka ilikuwa kama dakika kama 10 hivi nafikia 15 mpira uishe. Mimi nikaingia na mtu mmoja yule striker wao yule. Musisi. Akanipiga akanisukuma katika chuma. Nikadondoka chini, nilipoteza fahamu pale. Akaingia nani Dasa Evu, mwenyewe tukamwita Dasa Evu nani huyu marehemu Rifat Saidi. Basi hapoingia naye, hapoingia tu pale akafanya shughuli nzuri tu.
Akamaliza vizuri. Mkawa mabingwa. Sawa. Steven Nemes, kumbukumbu nyingine ambayo itakuwa vizuri ukitupa ni hii ya Julai 2 mwaka 94. Mnacheza na Simba, mnachapwa goli 4-1. Au sio bwana? Sikio nakumbuka Athman China tayari kwa Simba anafunga, George Masatu, Madaraka Suleiman na Dua Saidi. Goli pekee la Yanga anafungwa na Constantine Kimanda. Na wewe ulikuwa golini siku hiyo.
Ndio.
Mengi yakazungumzwa baadaye baada ya mechi, hujuma ikihusishwa. Ilidaiwa kuna wachezaji walitumiwa na mfadhili mmoja ambaye alikuwa anagombana na kiongozi kuihujumu timu ifungwe ili yeye afanikishe mambo yake. Ukweli ukoje?
Unajua
uko tayari kuzungumza ukweli?
Nazungumza ukweli. Unajua hizi mechi, unajua mpira unataka maandalizi. Na maandalizi ya mpira kwanza mkae kambini na mfanye mazoezi. Unaona bwana. Hata unakuta mechi kama ile, sisi toka tumecheza mechi kila mtu yuko kwake kutokana na masoji. Wakati sisi timu yetu ilikuwa na migogoro.
Ndio.
Kuliko Yanga kampuni, Yanga asili.
Yanga asili.
Yanga tuko kwa upande wa Bagula Mali, wengine wako upande mwingine. Sasa utakuta mazoezi hamna mtu alikwenda. Hatujafanya mazoezi. Sisi kwa mechi tumoja kukusanywa kila mtu wane twende kwenye mechi. Sasa tunacheza na wenzetu ambao wako kila siku kwenye mechi, kwenye mazoezi. Naona bwana sisi tukaenda pale. Kuna pale sisi tumeshindwa kucheza. Kwa sababu kwanza hamna hata mtu ambaye alifanya mazoezi hata siku moja hamna.
Hivi inakuwaje mpo kwenye ligi, ligi inaendelea, timu haifanyi mazoezi? Ilifikia hivyo?
Ilifikia, unajua kwa sababu gani? Kwanza wakati ule ilikuwa mgogoro ulikuwa mkubwa sana. Unajua mpaka waziri wa mambo ya ndani aliingiliaga. Alikuwaga Mlema wakati ule, Augustine kutoka Mlema. Kwa sababu ilikuwa kwanza amtembei. Ole wako uende mazoezini. Ukienda mazoezini makomando nani unapigwa. Kwa hiyo hamna kwenda mazoezini wala nini. Unaona nyinyi mnajificha. Sasa ile mechi, kwa mechi ya Simba ile na Yanga, inabidi lazima sisi kwa mechi tuje kukusanywa. Yaani mmoja mmoja tu amechukuliwa mmoja mmoja.
Sasa walitegemea nini sasa kama timu haina mazoezi?
Walisema lazima mechi tucheze.
Ah, sawa. Mwisho wa siku baada ya matokeo yale kuna wachezaji mkasema mmehujumu timu na ndio mkaondolewa kwenye timu, ukiwemo wewe Said Mwamba, wakabaki watu 8 ndo sosi ya kuundwa Yanga Black Stars.
Said Mwamba. Ikaona.
Ilikuwaje sasa?
Sasa tusema sisi ni upande wa nani? Upande wa Gulamali. Na sisi sio kwa tuko upande wa Gulamali, sababu Gulamali ndio alikuwa tajiri. Unaona bwana?
Marehemu Abbas Gulamali, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Na mishahara sisi alikuwa anatulipa yeye. Unaona bwana? Kwa hiyo sisi tulikuwa sana nani upande wake. Kuna watu wengine wao walikuwa upande wa Mpondela. Unaona bwana? Sasa utakuta wale Mpondela ndio kwa sababu hao jamaa wenzetu wamekula hela, wametufungisha. Lakini mechi ile kwa sababu Gulamali hakuwapa watu hela, waachie. Sema sisi mazingira ya mazoezi ya maandalizi yalikuwa hamna.
Maandalizi yalikuwa mazuri. Sawa, mwisho wa siku umeondoka umeenda Simba. Pale Simba kwa kuna mfalme wake Mohamed Mohamed ambaye mko mnakutana naye national team mnadaka kwa awamu, lakini wakati wako wote yeye alikuwa ni Tanzania One. Maisha yalikuwaje pale Simba?
Unajua mimi nilivyoenda Simba, kwanza mimi Simba sikutegemea kama nitakuja kuingia. Sisi tulipoenda katika kombe la Challenge Uganda, Kenya. Kwenda kule tulicheza mashindano yale mpaka tukamaliza, tukasiku tukaingia finali. Unaona bwana, wakati huo Mohamed alikuwa hayupo. Yeye Mohamed alikuwa nafikiri alienda kama usiku aligoti, aliumia goti,
Alikuwa na umayondo ile goti. Sawa sawa.
Basi tukacheza zile mechi kama kesho, yani tunataka finali kama kesho, kesho kutwa hivi. Sasa huku usajili umeisha, nafikiri kwa tarehe 30 dirisha limefungwa. Sasa ile saa 6 usiku majina yanapelekwa. Mimi na Said Mwamba tulikuwa tujaachwa. Wachezaji waliachwa wachezaji kama 6 hivi. Wa kutegemea wameachwa. Mimi na Said Mwamba tulikuwa kwa sababu sisi tulikuwa siku timu ya taifa. Wakisema tukiwaacha
Utaenda Simba.
wataenda Simba. Na wakati mwingine kwa wameenda Malindi kina Nyamila sijui na wachezaji wengi wametoka toka. Basi sisi baada kwa pale kumaliza zile mechi, sasa saa 6 usiku gazeti la asubuhi, unajua magazeti kule Nairobi yanafika. Wameandika kwamba mimi na Said Mwamba wametuacha. Maandishi makubwa.
Zote Nemes waachwa Yanga.
Waachwa. Sasa tunashangaa siku zote mbona hawajaacha? Naona bwana. Basi tuko kule, hiyo si timu yetu kule kulikuwa na nani, kulikuwa Azim Dewji alikuwa ndo kama timu ya taifa ndo Mengi, mzee Mengi ndo alikuwa mwenyekiti.
Azim Dewji alikuwepo.
Na makamu wake Azim Dewji. Sasa kule tulikuwa na katibu mkuu Ismail Aden Rage.
Katibu wa Fati.
Wafati. Naona bwana sisi mzee wa mipango.
Mzee wa mipango.
Basi sisi akatwita mimi na Said Mwamba akasema njooni. Sasa bwana mbona magazeti haya sawa yasiwachanganye. Mkaribu finali yetu. Ni wewe sisi tunakutegemea ndio kae golini. Said Mwamba tunakutegemea.
Utufungie magoli.
Nyinyi msio na wasiwasi. Mimi leo hii napiga simu kule sasa hivi. Naambia watangaze kwamba
Msajili wa Simba.
kwamba nyinyi mko huru kusajiliwa timu yoyote inayotaka. Lakini nafikiri target yao ilikuwa sisi ndio Simba tu. Unaona bwana, msajili timu yote mnayotaka.
Mnayotaka.
Basi kweli akapiga simu akasema mko huru. Basi sisi kule kule sasa Simba nao waliangalia sisi wakirudi huku Simba na mashindano ya nani?
Ya Kagame.
Ya Kagame haya. Na kipa atakuwa wana Mohamed anaumwa. Basi na kweli finali kule tukachukua kombe. Sisi kule kule mazungumzo tukaunganishwa, tukaambiwa nyinyi mnaingia Simba moja kwa moja. Basi sisi tukaja huku tukaingia Simba, tukacheza Kagame. Na Kagame tukacheza maskini.
Mkachukua kombe.
Tukacheza mpaka mimi nikacheza mpaka finali. Mpaka nusu finali. Basi Mohamed alikuwa karudi naye. Basi finali akacheza Mohamed.
Sawa sawa.
Tukachukua kombe.
Baadaye mkaongezeka na Katuba pale, mlikuwa naye pia.
Katuba tulikuwa na sababu Katuba yeye ndio alikuwa ndio reserve wangu mimi kule Challenge.
Challenge ndio.
Wakati Katuba alikuwa ametokea Simba. Sababu Katuba alikuwa reserve wa Mwameja Simba.
Ndio.
Naona mwana sasa mimi ninavyoingia Simba
Na wametoka mbali wa tangu Arusha walikuwa kwa wote.
Sasa mimi ninavyoingia pale, ninavyoingia nani Simba, ikawa sasa tuko mimi na Mwameja. Unajua sisi mimi na Mwameja tulikuwa timu ya taifa. Yaani sisi tulikuwa tunaweza tukapanga tu, acheza.
Leo cheza wewe, mnaaminiana.
Na yani sababu sisi tulikuwa vizuri, yani wote tulikuwa vizuri.
Mnaaminiana na mnajiamini na mnapendana pia.
Tulikuwa tunaaminiana kwa vizuri. Ingawa maneno unajua watu nao walikuwa wanapenda sana kutuchonganisha. Mimi na Mwameja. Lakini sisi wenyewe tunajua kama watu wanatuchonganisha.
Sawa sawa. Mwisho wa siku kaenda Mtibwa na kwenyewe pia ukawa na mafanikio mazuri tu.
Sana.
Mkashinda ubingwa wa nchi nafikiri mara mbili mfululizo.
Mara mbili mfululizo.
Ulistaafu lini?
Mimi rasmi 2003.
2003.
Sababu ninapoingia Mtibwa, kwanza mimi nilikuwa nataka niachie pale pale Simba. Sasa Simba mwaka wa kwanza tukacheza tena mwaka wa pili. Sasa ule mwaka wa pili tena niko Simba. Mwameja naye akaja akaondoka.
Alienda Reading.
Alienda Reading Uingereza. Sasa wakaniambia na wewe huwezi kuacha.
Lazima ubaki.
Lazima ubaki. Ndio nikacheza tena Simba tukachukua tena ubingwa kabisa.
Sasa nakumbuka ukiwa Yanga ulidaka mechi nyingi dhidi ya Simba. Na je, ukiwa Simba ulidaka dhidi ya Yanga?
Ya ni daka.
Mechi kama ngapi? Ama
Ni daka mechi sema kweli nilipata bahati mechi mbili.
ile 4-4 alidaka Isa Manofu. Ile 4-4 alidaka Isa ndo.
Isa, mimi nilidaka mechi mbili tu za mwanzo kwa sababu tunadaka mechi tunacheza na Yanga. Mechi ya kwanza wa Yanga alikuwa Yanga Yosa.
Draw.
Tukatoka na draw bila bila.
Mechi nyingine?
Kwa mechi yake ya pili tukacheza na Yanga tukafunga Yanga goli 2 ambapo tukachukua ubingwa.
Sawa sawa.
Sasa baada hapo tena Mtibwa tena unajua hata mimi sikutegemea Mtibwa akanifuata.
Kwa sasa hivi uko wapi? Unafanya shughuli gani?
Mimi sasa hivi nipo na shughuli zangu.
Ndio hizo tunataka tuzijue, washabiki wako wajue wanakupatia wapi, wanakuja kukufungulia wapi.
Mimi nashirika na mambo ya shamba tu sasa hivi. Na mashamba shamba mengi tu.
Haya bwana, haya inatosha. Mambo ya shamba sawa. Okay, tathmini yako kuhusu makipa wa sasa na wakati wenu kwa kifupi tu, tumeshamaliza muda wetu, nakupa dakika 2 za ziada kabla hatujaondoka hapa.
Na kilimo Unajua sasa hivi tatizo lake liko moja. Unajua mimi wakati nacheza mimi yani mtu ambaye nilikuwa napenda kumfuatilia, yani kumuiga role model wangu Hamis Kinye.
Hamis Kinye.
Mimi Hamis Kinye mpaka mimi nakumbuka niko shule mimi niko naitwaga Kinye. Niko shule Bagamoyo sekondari mimi sekondari.
Ah, kumbe ni Steven Nemes Kinye.
Mimi niko naitwaga Kinye wakati niko sekondari.
Sawa sawa.
Kinye. Naona bwana. Sasa unamuiga mambo yake. Lakini sasa hivi utakuta mtu haigi mambo. Naona bwana. Afuati shule anadaka vipi, anaenda vipi? Sisi tuko kina Idipazi kwa kakangu, mimi anacheza nikija kumkuta. Lakini vitu vingine fast mimi namuuliza, ananisaidia Idipazi nini na nini. Hata tulipokuwa na Mwameja kuja timu ya taifa kanikuta mimi. Naona tunakaa na discuss. Lakini sasa hivi hata mtu hawezi kuja kukuuliza, hawezi kuambia kitu. Utaona sasa hivi makosa mengi sana magokipa wanafanya.
Ndiyo.
Yaani mpaka mtu mwenyewe anashangaa tu kipa anafunga magoli yani ajabu kabisa.
Na siku hizi ndio kuna wanaoita makocha wa makipa, zamani walikuwa hawapo. Na ni makipa wenzenu wa zamani.
Unaona. Makipa wenzetu. Unaona bwana. Sasa utakuta wanashindwa kuja kutuuliza. Unaona bwana, na sisi tunakaa kimya.
Okay, sasa wanashindwa kuuliza kwa makosa mengi. Nini sasa kifanyike labda kwa sababu hali ndo kama hiyo.
Inabidi kama sisi makipa ambao tunataka kwa mafanikio tuweze tuwasaidie sana hawa makipa. Hata vilabu watukubali tu tunawasaidia. Tukubali tunawasaidia. Unajua mtu kama Mwameja, angalia Mwameja hataki kabisa kujishughulisha katika nini. So anaona kama wanamdharau, kama vile wanamdharau.
Na wewe kweli hawampi heshima yake, hawampi heshima yake.
Hampi heshima yake. So atupe heshima yetu sisi tuwapelekee.
Yeye si wa kwenda kuwaomba. Muda unazidi kupa mkono. Umecheza Simba na Yanga. Sasa mimi najua binafsi. Hebu sawa waambie wana watazamaji, wewe ni mpenzi wa timu gani? Mimi timu yako naijua.
Mimi Yanga.
Asante sana bwana. Thabit Zakaria ananiambia muda wako wa kuwa na mimi hapa.
Asante sana. Nashukuru.
Thabit Zakaria ananiambia muda hapa umenipa mkono niondoke, ila na mimi napenda kwa swali moja tu. Jana mmepigwa 1-0, mmetobolewa jana. Jana mmetobolewa kwa mara ya kwanza. Watu wana maneno siku hizi ile. Eti kwa hujafungwa muda mrefu unasema wewe kigoli.
Ndio.
Sasa jana mmegongwa jana. Vipi?
Lakini ndio mpira, inabidi wajitahidi.
Mbona kinyonge?
Nasema ni wajitahidi. Wajitahidi mechi ijayo, lakini kipigo kibaya sana, kikubwa. Kujua kipigo kama kile zamani, unajua vipigo vyo zamani, vipigo vya zamani sana.
mambo alikataa
Lakini sasa hivi vipigo kama vile vinaanza kurudi tena, ni hatari.
Asante sana bwana Abdul Malik Nemes. Hujaambia kuhusu Abdul Malik. Kuna hii naomba unijibu tafadhali sana kwa manufaa. Nimesikia uliwahi kuslim.
Unajua mimi kwetu Bagamoyo, sisi mama zangu wako pande mbili. Kuna upande wa nani Waislamu na upande wa Kristo. Sasa sisi hiyo tulikuwa sana kwa baba yetu Mzee Nemes mwenyewe Mkristo.
Mkristo. Wewe hapo ulipo ni Muislamu Mkristo?
Mimi sasa hivi hapa niko kote kote.
Watu wanasema wakati fulani ulipata mama Muislamu, ukaambia hamna shaka mimi huko pia nipo kwao, ukaamua kuwa Abdul Malik.
Maneno tu bwana.
Ila baadaye baada ya kuzoeana mambo ukarudi kwenye Steven Nemes.
kote kote, mimi mwenyewe Mimi mwenyewe kote kote. Mimi unajua nini? Kwa sababu upande mwingine ni Waislamu. Sasa kote majina yote mawili nilipewa. Niko mdogo upande wa mama ni Abdul Malik.
Unaswali nyumba ipi? Unaswali nyumba ipi? Ya kwenda kukaa kwenye viti au ya kwenda kusujudu? Umesema upo kote kote, unaenda kuabudu au unaabudu kote kote pia?
Kote kote.
Asante sana. Nilikuwa na Steven Nemes au Abdul Malik, yeye anasema ni muumini wa dini zote na anasali kote kote. Nusu saa ya kwanza ya Sports AM nafikia tamati namna hii. Shukrani sana Thabit Zakaria na Salimu Mhando kwa yote mliowafanya. Tutakuwa na mapumziko kwa sasa hivi. Naitwa Mahmud bin Zubair, tukirejea tutaendelea na awamu ya pili ya Sports AM. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM. Naitwa Mahmud Zuberi, na bila kuchelewa naweza kuhabarisha machache yaliyonifikia katika meza ya Sports AM hapa. Kama ulivyosema, timu ya Azam Football Club imepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mwadui FC katika mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Shukrani kwake Donald Dombo Ngoma, mfungaji wa bao hilo pekee, na kwa ushindi huo Azam sasa inafikisha pointi 44 baada ya kucheza mechi 19 ikizidiwa pointi 9 tu sasa hivi na vinara Yanga ambao hata hivyo wamecheza mechi moja zaidi, wakati mabingwa watetezi Simba wana pointi 33 za mechi 14. Mapema katika mchezo utangulia jana jioni, Yanga ilipoteza mechi ya kwanza ya msimu ikifungwa goli 1-0 na wenyeji Sand United, bao pekee la nahodha Jacob Masawe. Hiyo ni mechi ya kwanza kabisa msimu huu Yanga wanapoteza. Na mechi nyingine ya ligi kuu jana, bao pekee la Saifu Abdallah Karie likaipa ushindi wa goli 1-0 timu ya Lipuli ya Iringa dhidi ya wenyeji Mtibwa Sugar, uwanja wa Manungu huko Turiani, Morogoro. Na mshambuliaji chipukizi wa kimataifa wa Tanzania Shaban Idi Chilunda amejiunga na klabu ya CD Zara ya ligi daraja pili Hispania kwa mkopo akitokea CD Tenerife. Chilunda mwenye umri wa miaka 20 anaondoka Tenerife daraja la kwanza kujiunga na Izara iliyoanza mwaka 1924, lakini na daraja la pili Segunda B Division, kundi la pili ambayo hutumia uwanja wa Mercatondoa yenye kukusanya mashabiki 3500. Kwa sasa Izara anashika nafasi ya 14 kwenye kundi la pili la Segunda B lenye jumla ya timu 20 ikiwa na pointi 24 za mechi 21. Kama unakumbuka, Chilunda alijiunga na Tenerife Agosti mwaka jana akitokea Azam kwa mkopo wa miaka miwili baada ya kuibuka mfungaji bora wa mchuano wa klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. Na kwa muda wote ambao Chilunda amekuwa Tenerife amecheza dakika 29 tu akiingia katika mechi tatu, dakika 10 za mwisho zote kumalizia, na mara 7 alikuwa akikaa benchi mwanzo hadi mwisho wa mchezo. Tenerife inamtoa kwa mkopo Chilunda ili akapate muda wa kucheza zaidi na kuongeza uzoefu. Na kama itaridhika naye baadaye itamrejesha kwenye kikosi cha kwanza. Ikumbukwe mchezaji mwenzake wa zamani wa Azam Football Club Farid Musa naye anabakia Tenerife B na ushiriki daraja la tatu julikanayo kama Tercera Division. Timu hiyo ipo katika kundi la 12 ikiwa inashika nafasi ya 6 kwa pointi zake 30 za mechi 21, na Farid kwa muda wote amecheza mechi 9 tu za mashindano, 7 akianza na 2 akitokea benchi. Wakati 2 nyingine akumaliza, aliondolewa baada ya kucheza kwa muda fulani.
Faridi naye mwenyewe miaka 22 sasa hivi alijiunga na Tenerife mwaka 2016 akitokea Azam. Naye inaripotiwa kwamba mwishoni mwa msimu kama mambo hayatakuwa anavyotaka yeye, anavyotarajia yeye, anaweza akaondoka pia. Habari nyingine kuhusu wachezaji wa Tanzania na soka ya kulipwa nje ya nchi ni kuhusu mshambuliaji wa Mbeya City Eliud Ambokile. Yeye amefika salama nchini Misri tayari kuanza majaribio katika klabu ya El Gouna ya ligi kuu ya nchini humo. Kijana huyo aliondoka jana baada ya kufanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania bara kwenye klabu yake ya Mbeya City, na wakati habari zikisema kwamba vigogo wote nchini wanamtaka Simba, Yanga na Azam, yeye juzi ameondoka kwenda Misri. Mabao ya Casemiro dakika ya 78 na Luka Modric dakika ya 90 usiku wa jana yameipa Real Madrid ushindi wa 2-0 dhidi ya Sevilla kwenye mchezo wa La Liga uwanja wa Bernabeu. Ushindi huo unafanya Real Madrid ifikishe pointi 36 baada ya kucheza mechi 20, ikipanda nafasi ya tatu ikizidiwa pointi 7 na vinara Barcelona kwa sasa. Na Arsenal nayo imepata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Chelsea, mabao ya Alexandre Lacazette na Laurent Koscielny dakika 39, mechi iliyofanyika uwanja wa Emirates. Na hivyo Arsenal inafikisha pointi 44 baada ya kucheza mechi 23 ikiendelea kushika nafasi ya tano kwenye msimamo wa ligi kuu ya England. Sasa inazidiwa pointi 3 tu na Chelsea iliyo nafasi ya 4. Mambo yanazidi kunoga. Mshambuliaji Msenegal Sadio Mane jana aliibuka shujaa baada ya kuifungia bao la ushindi Liverpool dakika 90 na ushei ikilaza Crystal Palace 4-3 katika mechi nyingine ya ligi ya England. Mabao mengine ya Liverpool yalifungwa na Mohamed Salah mawili dakika 46 na 75 na lingine Roberto Firmino dakika 53, wakati mabao ya Crystal Palace yalifungwa na Andros Townsend dakika 34 na James Tomkins dakika ya 65 na Max Meyer dakika ya 90 na ushei. Ushindi huo unaifanya Liverpool ifikishe pointi 60 baada ya kucheza mechi 23 ikiendelea kuongoza ligi ya England kwa pointi 7 zaidi ya mabingwa watetezi Man City wanaofuatia katika nafasi ya pili. Manchester United wameendelea kufurahia chini ya kocha mpya wa muda Ole Gunnar Solskjaer kufuatia ushindi wa magoli 2-1 jana dhidi ya Brighton and Hove Albion uwanja wa Old Trafford, mabao yake yakifungwa na kiungo Mfaransa Paul Pogba dakika 27 kwa penalti na mshambuliaji Marcus Rashford dakika 42, wakati bao la Brighton lilifungwa na Pascal Gross dakika ya 72. Kylian Mbappe jana amefunga hat-trick ya mabao matatu katika ushindi wa 9-0 wa Paris Saint-Germain dhidi ya Guingamp kwenye mchezo wa Ligi 1 Ufaransa, uwanja wa Parc des Princes mjini Paris. Mabao mengine ya PSG yamefungwa na Neymar dakika 11 na 68, Edinson Cavani dakika za 56 na 66 na Thomas Meunier dakika ya 86. Ushindi huo unawafanya PSG wafikishe pointi 53 baada ya kucheza mechi 19 wakiendelea kuongoza Ligi 1 kwa pointi 13 zaidi ya Lille inayofuatia katika nafasi ya pili. Ni hayo iliyofanikiwa kukusanyia katika Sports AM asubuhi ya leo, na moja kwa moja nageuza meza yangu hapa, kiti changu kuelekea walipo wachambuzi wangu watatu. Kulia kuna Anwar Mkama, katikati Jemedari Saidi Kazumari na mwisho kuna Amiri Mhando Kigogo. Tayari kabisa kupitia pitia mambo mbalimbali. Saa 2 dakika 21, Amiri Mhando, Yanga jana imechapwa. Kuna kitu ameniambia Jemedari hapo wakati tunaanza kukaa, anasema Yanga ni kama nani hii, hawezi kula sahani moja na wakubwa wenzake, anakwenda kula na watoto. Kwamba Yanga wakubwa wenzake hawataki. Hilo hatujalihitaji Amiri Mhando.
Sawa.
Haki ya Mungu.
Bin Zuberi, nafikiri ni ligi ndio ilivyo. Yani ndio tayari kwa maana kwamba ligi na imeanza kwa Yanga, lakini kwa sababu wamecheza mechi 20 wameshindwa kufikia ile rekodi ya Simba mwaka jana. Kwa hiyo baada ya mechi 20 wanaruhusu kufungwa. Ni kitu ambacho mashabiki wa Yanga naamini waliumia sana jana, kwa sababu kwanza hawakutarajia kwamba timu hiyo itafanya hivyo. Ingawa kwenye mpira mara nyingi watu wanaojua mpira kama wewe sio kitu cha kushtua sana kama vitu kama hivyo, lakini pengine kosa walilolifanya jana kipa Kindoki na Dante, nafikiri mawasiliano hayakuwa mazuri, ikampa nafasi Bwana Masawe akafunga. Ndio hali ya mchezo, isipokuwa sasa Yanga labda wajiangalie, inaweza ikawa mwanzo sasa wa kufanya vibaya wasipokuwa wametulia, kwa maana kwamba wakawa wanaichukulia mechi ile, yani wanatakiwa wajipange zaidi, kwa sababu vinginevyo ligi bado na bado kuna mechi ngumu ambazo hawajazicheza.
Wanatakiwa matokeo ya jana wasahau, labda hivyo endelee mbele. Sawa, lakini sana nashangaa jana makosa ya safu ya ulinzi yanatokea katika siku ambayo mwalimu Alijizatiti mno kwenye safu ya ulinzi, alipanga walinzi watatu. Kama unaweza kuona jana, kiungo wa ulinzi pia alikuwa ni typical defender, Abdalla Shaibu Ninja, na wakaweza kucheza pale Dante na Yondani. Ukuta kama huu unatobolewaje kirahisi, Amiri? Ama nimpasie jemedari? Sasa nilijua tu. Twende. Wamekwama wapi jana Yanga, jemedari?
Kwanza unajua, sorry, kuna mzee mmoja amefariki marehemu Ibrahim Raha. Watu wengi walikuwa wanamjua kwa jina la Mzee Jongo. Siwahi kusoma siku moja mahala paliandikwa yeye na mahusiano yake na ngoma za kwao za Kizaramo. Kuna ngoma inaitwa Tokomile.
Tokomile.
Nasema yeye huwa anapenda Tokomile kwa sababu alfajiri mikwaju inatembea, yani watoto wapiga mikwaju. Lakini pia mimi napenda mpira kwa sababu ligi iwe kama hivi, kuna wakati iwe na tension. Unapokuwa na tension sasa, then uhalisia wa ligi unaonekana kwa sababu kila mtu sasa anakuwa yuko na umakini mkubwa. Young Africa baada ya kubweteka ukaona kwamba wangeshinda wangeendelea kubweteka, na walibweteka, walihisi, na mwalimu alishaanza kupanga na safu, nani anaweza kutusababishia tusiwe mabingwa na nani anaweza akachukua, yani ni tayari hawezi kuwa bingwa. Lakini kitendo tu cha kukuvuta kinakupa tension sasa, na wewe kinakuamsha kwamba kumbe hali sio hivyo. Jana mimi nimeangalia mechi yote.
Samahani kidogo jemedari, wewe ni mwalimu by professional. Naomba tuangalie namna ambavyo yule nani Mwinyi Elias anavyopokea ule mpira kutoka kwa Six Mwakasega na anavyoondoka upande ule mpaka anaingiza ile cross. Angalia, angalia hapo. Mwakasega huyo anapeleka mpira pembeni. Pap. Angalia mabeki wa Yanga wanavyoenda. Angalia mpira unavyopigwa pale katikati. Angalia jinsi unavyokwenda. Angalia kipa alivyokaa. Angalia kipa anavyo react baada ya ule mpira kuondoka. Angalia mabeki. Tafsiri yake ni nini kitaalam hii?
Kwanza mtu wa kwanza kumlaumu hapo mimi kwangu anakuwa Yondani. Kama beki huruhusiwi kuupa mgongo mpira.
Kabisa.
Sawa, hilo ndo kosa la kwanza. Kwa sababu huo mpira hautoboi wala hauui kwamba kwa hivi unavyopigwa kwa cross. Angeweza kuuwekea mguu, angeweza kuweka mikono akapeleka sura. Tumeona jana Koscielny imepigwa shuti limemgonga tumboni na mpira bado akawa ameokoa. Kwa hiyo kitu kingine kinachofuata ni communication. Kwangu mimi mtu mwenye kosa namba moja kabisa ni goalkeeper. Kwa mpira unapowekwa pale, goalkeeper akitoka tena kwa sauti ya kwamba unajua kipa wanavyofundishwa, anatoka pale anaita kabisa kipa, watu wote wanapisha pale. Beki atapisha na hata huyo Masawe na kimo chake kile na kiumbo chake akitoka kindoki Masawe anapisha. Lakini mtu mwingine Dante, kama hauna uhakika kama kipa wako anakuja, kwa nini usiende kucheza? Godfrey yule anaitwa Paul Godfrey, sio? Yeye mpira unapochezwa kulia, kitaalamu yeye ndo anakuwa center back. Na amerudi sehemu nzuri kabisa, yuko sawa sawa, lakini hakufanya majukumu ya kibeki. Wewe ndo beki umerudi, mpira unapigwa juu, striker anakwenda kupiga mpira peke yake. Kama huwezi kuucheza, basi usimpe raha ya kupiga peke yake, nenda akaruke naye. Angekuwa harassed pale, maana yake angefanya kitu chochote, angeweza kupiga nje au angeweza kuukosa mpira. Lakini kwa kuachwa kama vile anatoka peke yake, yuko peke yake comfortably, anapiga, lazima liwe goli. Huwezi kutegemea goalkeeper atadaka kwa distance fupi ile, haiwezekani kabisa. Kwa makosa ya kwanza kabisa Yondani, Dante, Paul Godfrey. Kosa la mwisho na goalkeeper, kwa sababu ukishaona kimetokea tukio kama lile, unatakiwa unatoka huku unaita, unasema. Sajagi alikuwepo hapa, Steven Nemes, enzi zao akitoka kama pale, huwezi huyo, yani huyo striker hawezi kukatiza mbele yake. Kwa hiyo kosa la kwanza kwangu mimi ni captain wa zamani Yondani, Dante na Paul Godfrey wana makosa moja kwa moja, then nakuja goalkeeper.
Asante sana Jemedari. Anwar, kama uliona jana Yanga jana mipango ilikuwa inakataa. Mimi dalili za kwamba hii mechi ama wangemaliza kwa sare niliziona. Yani mipango, yani jana mipango ilikataa. Hata walivyokuwa wanakwenda sio Yanga tuliowazoea. Wewe
Ni kweli, kwa sababu ukiangalia umezungumza kwamba kocha alijaza wachezaji wengi wa safu ya ulinzi na umeona kwa sababu Abdalla Shaibu Ninja anacheza kama kiungo, tuseme kama kiungo mkabaji, anacheza juu ya walinzi wakati. Na kusema kweli kuipandisha timu ilikuwa ipandi. Alafu pia Faisal, tumezoea Yanga wanavyopiga zile pasi zao ilikuwa ni ngumu sana. Nadhani kwa sababu sijui tunaweza wenyewe wanaweza kujitetea labda kwa sababu ya pitch. Baadaye wakaenda katika mpira wanaocheza Stand United wa kupiga mipira mirefu ambao Yanga pia mipira ambayo ni kama haijaoja. Ajibu alikuwa anacheza kama left wing huku.
Alikuwa anapoteza sana, kuna wakati mwingine alikuwa anapiga mipira katikati ambayo haiendi kwa mtu. Hata ukiangalia pia fitness ya Makambo, hata alivyoingia kipindi cha pili unaona pia Makambo hakuwa yule. Kwa hiyo Yanga kusema kweli ilikuwa haichezi kwa sababu
Ndio hapo nataka tuje tu kwenye eneo hilo tuzungumze kwa kina sana. Substitution iliyofanywa na sabu za Mwinyi kwa kipindi kirefu, Mwinyi Zahera, zimekuwa zenye tija, lakini sabu za jana zilikuwaje? Yeyote anaweza akalizungumzia hilo kwa ufasaha kwa faida ya watazamaji wetu.
Labda kidogo afu nitawachia na mimi wenzangu hapa. Unajua Mwinyi ali tuseme nini, aligambo kwamba Mwinyi huyu Makambo anaweza akafanya kitu, lakini Makambo hakuweza kwa nature jinsi ilivyochezwa zile michezo, kwa sababu zilikuwa hakuwa fiti, lakini zile penetration pass hazikuwepo jana.
Hayupo fit jana kabisa, hayupo fit.
Kwa hiyo Yanga walikuwa wanategemea mipira mirefu ambayo siku hizi Yanga imebadilika. Unajua Yanga sio ile Yanga bu unapiga bu kama Yanga kwenye mechi zetu za mchangani tunasema, lakini Yanga imekuwa kidogo inacheza, na kutokana na nature ya wachezaji wa Yanga hivi sasa ndio umeibadilisha Yanga. Lakini jana ulijikuta unaenda katika mchezo wa stendi ambao stendi ndio mchezo wao, uwanja wana umuzoea kina Jacob Masawe. Kusema kweli sababu ilikuwa nani?
Mahmudu, ndio mimi niongeze kidogo hapo. Mimi nakubaliana na mwalimu kwenye substitute alizofanya, ingawa unaweza mara nyingine ukafanya substitute lakini zisidelive, sio? Lakini jana kulikuwa na mambo mawili. Ukiachana na kiwanja chenyewe kwamba akikuwa kizuri sana kwa kucheza mpira wa kupasiana sana, lakini pia kiwanja kiliongezeka kitu kingine, kulikuwa na mvua. Mpira umechezwa kwenye mvua. Kwa kuna namna ya kucheza mpira wa mvua. Siku zote hata makocha mnafundisha watu wenu kwamba sasa kwa mfano tunacheza kwenye mvua, kiwanja kina matope, control nyingi, kukaa kutembea na mpira sana itakuwa shida pia. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Young Africa walikuwa wanacheza, kama mnataka kucheza mipira mirefu, kwangu mimi Makambo ni mtu sahihi, kwa sababu hata hapo tunapoona hapa kwamba hakuwa fiti siku zote, na hata jana Makambo huwa amekuwa akiatendi mipira yoyote mirefu inayopigwa kuelekea yeye alipo. Na tukiangalia, mimi nimeangalia mpira jana, kuna mipira zaidi ya mitano, kile kipigwa mirefu anaatendi, anakwenda na anaugusa ule mpira. Na ndo anachotakiwa kufanya kama striker. Kama yeye ndo target man wenu, mnampelekea mipira, lakini what next? Atakwenda juu, yes. Sio lazima control, anaweza kanodi mpira kwa watu ambao wana mbio, lakini ameatendi hiyo mipira, isipokuwa Yanga walikosa umakinifu. Mimi kwangu Yanga ndio walitakiwa kufunga mwanzo kabla ya stendi. Kuna tukio lilitokea hivyo hivyo, mpigwa mpira mrefu, ajibu kaenda ka control, kipa kashakuja, kataka kumpiga chenga ndipo afunge. Lakini pale ipo control, kipa anakuja analala, alikuwa anapiga mpira unaingia, kataka kumpiga chenga mithili ya ile goli tukuja kuona baadaye wakati Simba wanafungwa, ataka kupiga chenga na yeye, wako watu wawili, ataka kupiga chenga ndipo afunge, lakini ilikuwa first touch unafanya tu, unapiga goli linaingia. Kwa hiyo mara nyingine unaweza ukasema Mwinyi Zahera kama sababu zake zikusaidia, lakini pia kwangu mimi Young Africa hawakuwa makini. Yanga walitoka kwenye mchezo mapema sana. Kama unavyosema, hata mimi kuna wakati niliangalia nikasema mechi hii Yanga wasipopoteza basi watapata sare kwa sababu hawakuwa makini. Tumemzungumzia Abdalla Shaibu Ninja. Mimi nataka niweke vitu sawa sawa hapa. Abdalla Shaibu kwangu mimi jamani nasema niliwahi kumuona tangu siku ya kwanza nisema, na leo naendelea kusema huyu mchezaji kama atacheza hivi anavyoendelea kucheza, kwangu mimi kutoka kwenye Young Africa ndio mchezaji peke yake ambaye anaweza akatoboa, akatoka, Waswahili wanasema kutoboa, akaenda akacheza professional football. Jamaa yuko committed, sio majukumu aliyopewa kuyafanya kama holding midfielder anayafanya, lakini pia kumbuka, mara nyingi mno amekuwa akienda kwenda kusaidia kushambulia kwenye eneo lile pale la kukaba, amefanya kazi kubwa. Unajua, na kwenye modern football ni work rate, unajitoa, unafanya kazi kwa kiasi gani. Naamini, nataka kuamini kwamba kama mpira ule ambao alikwenda kukaba Yondani akaupa mgongo, ingekuwa Abdalla Shaibu Ninja asingetoa mgongo, angekwenda kwa sura na angeweza hata kuugusa ule mpira,
Angeblock mikono mbele
kitu chochote, lakini angekuwa anaona tukio linavyotokea. Na ndio maana ndiye mchezaji ambaye ameongoza kwa timu zote mbili kufanya blocking na tackles. Sio mechi hii, fuatilia mechi hata zingine. Ninja huwa ukipita karibu yake atateko. Mpira ukipita karibu yake, principal kabisa, usiruhusu mpira udunde karibu yako, usiruhusu mpira upite karibu yako, na ndivyo wanavyofanya. Mpira ukipita karibu yake atateko tu, hawezi kuacha mpira unapita karibu, na ndio mpira wa kileo.
Bin Zubeiry, labda kwa kunani, kwa kuongezea, ukiangalia jana kwenye our stand pamoja na mambo yote, lakini jana kipa wao mimi naweza kumuona kwangu mimi alikuwa nyota wa mchezo yule Mohamed Makaka, kwa sababu kuna mazingira fulani jana kwa kiasi fulani aliwakatili Yanga.
Kuna
Ndio wajibu wake huo. Sio
pamoja na kwamba ndio wajibu wake, pamoja ndio kwamba wajibu wake
na wakati Yanga msajili Kindoki yule Makaka yuko kule kule. Kwa hiyo Yanga kuna huduma aina huduma walihitaji sio ya Makaka. Amiri, uchezeshaji wa refa ulikuwaje?
Mimi kwangu sioni tatizo. Siona tatizo.
Yanga mara kadhaa walikuwa Wanamfuata refa na nini, wanalalamika penalty.
Siona tatizo. Unajua wakati mwingine Bin Zuberi, sio kwamba tunawalaumu marefa labda wanakuwa wanataka kupendelea, lakini wanakuwa ni ndio uwezo wao ulivyo.
Asante sana. Twende kwenye mjadala wa pili. Azam Football Club jana wanapata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mwadui ambayo ilifungwa 3-1 na Yanga. Naanzia kwako Anwar Mkama. Najaribu kuangalia hawa washindani farasi watatu hawa na kasi yao. Azam imeshinda sawa, lakini imeshinda goli 1-0. Imeshinda dhidi ya Mwadui ambao Yanga amevuna magoli 3-1 na maana amepata faida ya magoli 2. Huko mbele tuendako kwenye mbio za ubingwa na aina ya upiganaji huu wa Azam, unaona nini Anwar?
Azam anajitahidi, na unapokuwa na mtu ambaye nyuma ana mechi nyingi sana za viporo, lazima uhakikishe kwamba unashinda, lakini pia hata yule mbele yako lazima uhakikishe unamkimbiza. Lakini mbio za Azam zimekuwa ni mbio ambazo hazitabiriki. Yani consistency yao imekuwa iko very poor. Yani leo unaweza ukashinda, lakini leo hawashindi. Na unajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu ni timu ambayo tuseme kocha mzuri yupo na mambo mengine yapo, lakini bado wachezaji ile hali ya kujituma inawezekana pia wachezaji kuna vitu ambavyo lazima waviangalie namna ya kujituma zaidi. Lakini kusema kweli hizi mbio wanazoenda Azam, nikiangalia mimi sioni kama wanakasa kuwakimbiza Simba na Yanga endapo Simba akirejea. Bado inabidi wafanye kazi ya ziada sana, kwa sababu kuna swala pia zima la kufunga magoli mengi, lakini pia kuna swala la kuhakikisha kwamba wanashinda mechi nyingi, kwa sababu Yanga imetokea sawa amefungwa na Stand, lakini ukiangalia Yanga mara chache sana inafungwa na timu kama hizi ndogo ambazo zipo chini, lakini Azam imekuwa hata timu ndogo ikisumbua sana. Kwa hiyo sidhani kama Azam inaweza tukaiona kama ni mshindani zaidi wa kushindana na Simba na Yanga katika mbio za ubingwa.
Jemedari, Azam.
Unajua kwenye mpira kuna vitu kadhaa. Kimojawapo ni kwamba kuna wakati unakuwa na wachezaji wazuri lakini usiweze kuijenga timu, usiwe na timu. Na kuna wakati unakuwa na timu ambayo inakupa matokeo lakini hauna wachezaji wazuri. Kwangu mimi Azam wana wachezaji wazuri, sio? Na mwalimu bado anatafuta kuijenga awe na timu sasa. Ni timu ni ile ambayo inaweza ikakupa kile unachokitaka kiwanjani. Azam, wewe umesema tu Mahmudu kwamba eti wamewafunga Mwadui ambao walifungwa na Yanga. Wao wamewafunga kwa goli moja tu. Kwangu mimi sijali sana umefunga goli ngapi, lakini umefanya nini? Umedeliver kile kitu ambacho kinaweza kikakupa sura ya kwamba baada ya mechi mbili tatu unaweza ukamkuta mtu mwingine ukamfunga goli 4 au 5. Kufunga Mwadui goli moja, yes, ni ushindi. Ushindi hauna kupata, hakuna kudogo. Mradi umepata na ndio kitu ulichokuwa unakitaka, umepata points 3 ambazo goli lenyewe ukiliangalia ni matatizo makubwa sana ya defense ya timu zetu. Siku moja nisema hapa kuhusu magoli ya Makambo. Angalia goli linavyofungwa hilo. Poor goalkeeping. Goalkeeper siku zote unaambiwa kama huwezi kwenda kuugusa huo mpira, kwenda kutaka kuucheza huo mpira, usitoke, baki kwenye eneo lako la goli. Na pia kulikuwa na mabeki wanne na beki mmoja bado anakimbizana na Ngoma, mpira unakwenda nje, goalkeeper anatoka, anampa nafasi Ngoma ya kujua kwamba huyu ndo mtu wa mwisho, kule golini hakuna kitu chochote. Kwa aina yote nitakavyopiga mpira utaingia, na ndio kilichotokea, mabeki wameshindwa kwenda kucheza. Lakini bado naamini kwamba mwalimu ana nafasi nzuri, muda anao, wachezaji waliokuwa nao mimi naamini ni wazuri, na yeye mwenyewe ni mmoja kati ya makocha ambao wamewahi kutokea kwenye nchi hii akionyesha uwezo mkubwa. Bado tumpe time, timu itakwenda kidogo kidogo, kwa sababu kuna wachezaji wapya wameongezeka kwenye timu, kuna akina Chirwa, kuna akina Kingu, sijui watu wapo, na kuna introduction ya vijana pia inakuwemo ndani yake. Nafikiri mwalimu kuna kitu anakitafuta, atakuja kukipata, lakini sio kwa sasa. Sasa hivi kitakachotakiwa ni kwamba ule ushindi utakaopatikana ndio ambao mwalimu ameweza au wachezaji wameweza kuupata, lakini consistency hawana. Leo wanafungwa, kesho wametoka draw, kesho wameshinda goli moja. Almradi hawapotezi. Kwangu mimi, kama watakuwa wanatoka draw na kushinda, watakuwa wanakwenda kwenye njia nzuri.
Asante sana Jenerali. Sports AM ilikuwa namna hii. Katika awamu ya pili ilikuwa na Anwar Mkama kutoka Mlimani Television, Jemedari Saidi kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini TFF, na Amiri Mhando kutoka magazeti ya Daily News na Habari Leo. Yeye ni mhariri wa gazeti la Sport Leo, gazeti la michezo kule kwenye kampuni ya magazeti ya serikali. Mimi naitwa Mahmoud Zuberi. Awamu ya kwanza nilikuwa na Steven Nemes.
Kufikia hapa sina la ziada, ni kwamba tena wiki ijayo katika Sports AM nyingine, mida na saa kama hiyo.